Insta story ya Diamond Platnumz ameongea kuhusiana na kwamba yeye hahusiki, yani hajaweka msemaji yoyote kwenye maisha yake yoyote yale, yani hana msemaji, kwa maana kwamba kama kuna mtu atakuwa anaongea chochote kwamba Diamond kasema hivi, hiyo yeye haihusiani naye.
Diamond, yes. Baba Levo hana kazi hapo. Yes, ndo msemaji anakuwaga anaongea vitu vya Diamond na vya lebo.
Kwa nini?
Unajua mzizi wa mambo yote umeanza baada ya vitu viwili. Cha kwanza Mbosso kuondoka Wasafi, na pili EP ya Mbosso. Rumu namba 3 ile. Shida yote imeanzia pale.
Kwamba
Yaani Mbosso kuondoka, kumbuka Mbosso alivyoondoka baada ya sisi ku break hapa, kuiongea hapa kwenye kipindi cha Dizzim Court. Aliyeongea kutoa hiyo taarifa kwa niaba ya lebo alikuwa ni nani? Si ni Baba Levo? Haya. Baada ya EP kutoka, imefanya vizuri EP. Aliyezungumza kwamba Diamond ameshiriki kwenye wimbo ambao ndio wimbo namba 1 kwenye EP wa Power, kwamba Diamond ameshiriki kwa 50% kuandika ni nani? Baba Levo. Kwa hiyo ukiangalia mzizi wa mambo yote unasababishwa na vitu hivi viwili, Mbosso kuondoka WCB na EP kufanya vizuri.
Viwili. Kwa hiyo unataka kusemaje kwamba watu wa Diamond wameumizwa kwamba EP ya Mbosso kufanya vizuri au?
Kuna namna, unajua kitu chochote chenye kufanikiwa sana huwa kikosi maneno maneno ya chuki sometimes. Mbosso anatakiwa kulichukua hili jambo kama jambo tu la kawaida. Pengine kwa upande wake Mbosso inaweza isiwe na madhara kwa kiasi kikubwa sana. Na kingine pengine ambacho Mbosso alikosea mwanzoni kabisa kwenye mahojiano yake ambayo alikuwa akifanya ni kuto kurecognize wale watu wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Unajua sio lazima mtu akununulia kitu ama akulipe mshahara ndio kwamba ameshiriki chochote katika mafanikio ya maisha yako.
Kwani aliulizwa?
Kuna mwingine aliulizwa
Maki huwezi kuongeongea tu bila Mbosso aliulizwa kwamba umeshirikiana na nini na nini kwenye kutengeneza EP yako, aliulizwa?
baada ya Baba Levo kuposti kwamba Diamond ameshiriki kwa kiasi fulani, Mbosso kwenye interview moja kati ya interview ambazo alizifanya na vyombo vya habari alikataa, alisema Baba Levo ni mtu ambaye anaongea lakini hajamsikia Diamond mwenyewe akiongea kuhusu kwamba alishiriki kwa asilimia hizo.
Mbosso akukana. Yaani mimi akukana kwamba Diamond hajaandika, akukana Mbosso.
Mbosso
Alichokisema kwamba ni kama alikuwa kubaliani na Baba Levo, lakini kwamba kusema kwamba Diamond hajaniandikia iko kitu hakukana. Au mimi nilisikia vibaya? Kuna sehemu ambazo Mbosso amekana.
uko sahihi, uko sahihi.
Kuna sehemu ambayo Mbosso alikana kwamba Diamond hajaniandikia. Hakuna sehemu ambayo Mbosso
Alisema mimi sitaki kuongea chochote mpaka atakaposema mwenyewe Diamond, ndo nitakuja kusema either aliandika kwa asilimia hizo ama hakuandika. Kwa hata yeye mwenyewe alikuwa anasubiria mpaka Diamond atakaposema.
atakayokuonekana. Sasa hivi imeonekana ile video ambayo wako studio.
Behind the scene ya wakati wanarekodi wimbo wa Power.
Na tulikuwa tunaona namna gani ambavyo Diamond alikuwa anajitahidi kuandika
Ile melody kwa kiasi kikubwa pale melody ya wimbo Power, Power. Yani anavyoimba vile Mbosso, ukiangalia ile ya mwanzoni unakuta ile melody ya ule wimbo kusikia mtamu sana ameuweka Diamond. Yani ile melody ameitengeneza Diamond.
Ameweka Diamond.
Umesikia alivyokuwa anafanya ile.
Ndiyo.
Ameitengeneza nani?
Diamond.
Diamond. Mbosso akapita kwa kuandika mashairi kwenye ile melody ambayo Diamond ameiweka.
Lakini kuna
Yaani ni kama vile wewe umechonga barabara, alafu mimi nikaja nikapita na gari langu.
sasa mimi nimeona ile clip hata kama penzi ni chupa ya bia, Diamond ndo ameiweka ile.
Si ndo melody hiyo?
Ni kumbe melody, mimi melody nikajua beat.
Yaani alipiga melody, yani kile beat na melody vitu viwili tofauti.
Melody sio beat. Oh, okay.
Yaani ile sauti ambayo unaisikia kama inakubembeleza vizuri, ile sauti ndo melody tunaita, ndo ambayo Diamond aliichonga.
Na maneno ameongea mle. Akaa anasema kabisa kama penzi chupa la bia ni pesa na.
Sasa wewe unasikia hivyo kwa sababu Mbosso amekuja kuimba hivyo.
Hapana, maybe wewe hujaiona clip yote. Yaani yale maneno yale, umeelewa? Diamond ndo alikuwa anaongea. Yaani pale ni kama walikuwa hawajui kitu gani wakiweke. Kwa hiyo Diamond ile beat inapigwa,
Mbosso alikuwa asharekodi tayari kwenye kipande kile, alirekodi kwa melody tofauti na maneno mengine pia.
alirekodi maneno mengine, maneno mengine. Kwa hiyo Diamond akaweka yale maneno ya kama penzi chupa la bia, ndo aliweka Diamond ile.
Ndio. Kwa sasa hapa tunasemaje kama Dizzim Court kwamba amehusika kuandika ama hajahusika?
Mpaka sasa hivi Diamond hajaongea kitu chochote.
Na amepiga marufuku mtu yote kumsemea kwa niaba, mimi mwenyewe sijamsemea hapa.
Kwa hiyo mpaka sisi hatujui pia, na mpaka sasa hivi bado hata kama hiyo video tumeiona ipo kwenye mitandao ya kijamii.
Sisi hatujui pia.
Na nani aliposti hiyo video? Mtu wa kwanza kuposti.
Waliposti. Sasa kilichotokea ni kwamba kwa nini video hii imepostiwa na lebo ya WCB ambao bosi wake ni Diamond baada ya hayo maneno? Ina maana watu wa digital wanataka kuprove kwamba kinachosemwa ni kweli ama sio kweli. Kwamba watu wamesikia kwamba Baba Levo alisema ameshiriki, alafu mwisho wa siku imeonekana
Kwamba Baba Levo ameenda amewananili wale watu wa kwenye digital kwamba postini, postini, postini.
inawezekana hajawaambia hivi na hana mamlaka kuambia hivyo kwa sababu yeye sio msemaji wa lebo.
Ndio. Yeah.
Inawezekana tu wale wameweka pengine kwa nia nzuri tu kuonesha kwamba tunaupromote wimbo, lakini pia kuna mahusiano mazuri baina ya msanii aliyotoka na bosi wake.
Kupromote zaidi. Yeah. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa maana yao
Hii nadhani ndo maana halisi na picha kubwa kwa lebo ilichofanya, kwamba bana sisi tumefanya hichi kitu for the love.
ya kupost ile video. Na maneno yalikuwa mengi wakati Mbosso anatoa EP yake, Diamond hakuwepo, WCB.
Diamond alikuwa nje ya nchi.
Sasa watu walikuwa wanaongea sana kwamba oh, sio hivi na hivi.
Diamond alitoa media yake kafanya live coverage pale na watu wake walikuwepo pale.
Yeah. Kwa hiyo sasa katika tu kuonyesha kwamba hivyo, point yako nimeelewa kwamba ile video wameiachia labda kuonyesha watu dhahiri kwamba hakukuwa na shida yoyote kati yao.
Na pengine mpaka sasa hivi hamna shida yoyote.
Ya, hamna shida yoyote.
Na ndio maana Diamond amesema mtu mwingine yeyote aliyosema chochote na atakayesema chochote kama sio yeye apuuzwe.
Lakini Mbosso anaonekana kama ana kitu anataka kuongea.
Atakayeamini pia amesema. Mbosso nadhani ni kama kwenye moyo wake ni kama kuna kitu
Anatamani kukiongea.
anatamani kukiongea, lakini anahisi anawezaje sio wakati sahihi, lakini pia pengine anatafuta namna ya kukiongea hicho kitu.
Sio wakati sahihi. Yeah.
Ni kama vile kuna kitu anakisubiria kifanye, kipige kipenga alafu acheze uwanjani.
No, okay, sawa.
Lakini hizo ni thoughts tu ambazo nazisema, ni maoni yangu.
Yeah. Kwa hiyo Diamond anakosa
Wala Mbosso hana kosa.
na wala Mbosso anakosa.
Je, mwenye kosa ni nani? Baba Levo, mtu msikie kwanza.
Okay, jamani, watu wanachukua mizigo yao kama kawaida. Yaani ni wewe tu ambaye umebaki sasa hivi unajiuliza uliza mizigo utaagizaje, sijui nani ataleta Tanzania, atafanyaje. Jamani, watu wanaendelea kupokea mizigo yao kutoka nchi tofauti tofauti, Dubai, Uturuki, wapi kwengine? Marekani, India, kote, yani zile karibia zile nchi ambazo zinafanyika biashara zile China, Mizigo yao wameshaanza kuipokea tayari.
Marekani, India pia. Watu wengi wanapenda kwenda kuchukua biashara huko.
Kwa hiyo wewe kama mpaka sasa hivi hujajua namna gani ambayo unaweza kupata mizigo yako, jinsi gani ambavyo unaweza kusafirisha mizigo kutoka nchi ambao umekuwa ukiagiza mizigo huko, jamani, wasiliana na Silent Ocean. Ukitaka kupitia baharini sawa, ukitaka kupitia angani sawa, ni wewe tu na maamuzi yako vile ambavyo utaona iko sawa. Lakini kampuni bora ya usafirishaji ambayo haina mbambamba ni Silent Ocean. Sawa, Simba wa bahari.
Of course ndo kampuni ni ya kimataifa hii.
Yes, ni kampuni
Ndio maana tumemtajia haya majiji kutoka kwenye manchi makubwa duniani.
Yes, yeah.
Kwa maana hii ni kampuni ya kimataifa na ni kwa uhakika kabisa mzigo wako unafika kwa usalama.
Na hatunaga weekend, hatunaga si Jumamosi, si Jumapili tufanye kazi, si nini.
Hadi sikukuu, yani hadi sikukuu.
Sisi tunafanya kazi siku zote, tunafanya kazi Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, yani siku zote sisi tunafanya kazi.
Na sikukuu pia tunafanya kazi. Yaani wewe ni wewe tu kuja ofisini kwetu Silent Ocean, makao makuu Lumumba pale.
Tunafanya kazi. Na kuna watu ambao wametupigia simu kwamba wamechelewa, mizigo imefika lakini wamepata dharura, wametoka, wamesafiri. Jamani, msijali, mizigo yenu itakaa iko salama kabisa. Mkirudi wasiliana na sisi, mje kuchukua mizigo yenu.
Yes. Au fikeni ofisini kwetu pale Lumumba upate taratibu za namna kupata mzigo wako.
Mizigo utaipata. Yeah, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.